Kuna wanaume wangekuwa anabaki anafika nyumbani anazunguka tu. We, ingia ndani. Ha, nasikia joto, niletee kiti. We, ingia ndani. Ha, ngoja nipunge upepo kidogo hapa nje. Maana najua kimashine kinamsubiri. Chakula tayari, leta hapa nje. Niletee sahani yangu hapa nje. We baba, wakati wa kulala, joto kali, niletee kale kagodoro. Leo nalala upenuni. Kwa nini? Anaogopa kimashine kile kitapiga kelele. Kwa hiyo niliposema 95% ya wanaume wamewahi kusaliti, wanaume wengi walikubaliana na ile point. Wengine walifika mbali wakasema hata hiyo 5 ipo mchungaji kweli, hiyo 5. Kwa sababu kwenye ile utafiti wanasema wanawake ni 25% tu. Na hata hiyo 25 wamesababishiwa na wanaume. Wanasema kwenye hiyo 25 kuna kundi la kwanza ambalo limesababishwa na wanaume, kama wale ambao nimesema leo kanisani. Yaani mwanaume hajishughulishi shughuli zote, amewacha mke wake. Ndio anatafuta nguo za watoto, ndio anatafuta kila kitu. Yaani mwanaume watoto wanasoma, hajui hata nguo walizovaa walitoa wapi, viatu walitoa wapi, michango nani analipa, madaftari. Yaani yeye hana habari. Mama ndo anakomaa nao. Mama ndo anawavalisha mpaka mzee watoto wanampotea, anasema ha, wewe ni Amina. Hey.